Chochote ambacho kinakalia kichwani na kiondoa, navunja kila ngome za uchawi, kila ushirikina, chochote walikufanyia saidia maisha yake. Yesu, wacha maisha yake. Rikosete ribakata rata ya mbrokota mandeni mase.
Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 19. Tutaanzia na mstari wa 31 hadi mstari wa 52. Endelea na Kiswahili. Wangapi wakisema leo piga Kiingereza tu bila mkalimani? Haleluya.
Amen.
Amen. Mbona nyinyi hampendi kufunza Kiingereza? Mnapenda? Okay. Sasa tuanze shule leo, si ndio jamani? Shule na hado utalipa. Naomba tusome Biblia. Nani anatusaidia? Daktari, sijui nasaidia ndugu yetu. Sijajua jina lako.
Elisha.
Elisha. Amen. Hebu tusome Yohana, the book of John chapter 19, chapter 19 verse 31 up to verse 42.
Naishia 42. Sawa. Maandiko ya Mungu yanasema kitabu cha Yohana 19:31 mpaka 42.
Huh?
Neno la Mungu linasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli. Naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimizwe, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine linanena, wamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akaondoa mwili wake. Akaenda Nikodemu naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyo ya manemane na uudi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo halijatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Amen.
Amina. Tuombe. Baba, tunakushukuru jioni ya leo, tubariki tukiwa tunaongea neno yako mbele ya watu wako. Baba, nakuomba uwabariki, fungua akili yetu ili to communicate wisdom, understanding and revelation. Baba, tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu utatenda mema kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanasema haleluya?
Amen.
Okay, nimesikia watu wanaanza kupiga makofi. Hebu tupige vizuri, piga vizuri. Haleluya. Okay, msalimie kwanza huyo jirani yako, msalimie kidogo. Na wale ambao wanajua mvua imenyesha, wengine wamejifunika na vitambaa. Lakini tunashukuru Mungu kwa hiyo. Amen. Haleluya. Nataka kuongea kwenye kitu kimoja kinaitwa the power of resurrection, nguvu ya ufufuo. Sijui kama ni ufufuo. Ha?
Ndiyo.
Okay. The power of resurrection. The power of resurrection, nguvu ya ufufuo. Unajua kulingana na siku leo, jana Yesu alikuwa msalabani, kufa, kazikwa. Leo ni siku ya pili, si ndio jamani? Leo ni siku ya pili baada iko pale kaburini, kwa sababu the prophecy au unabii ulikuwa wa siku tatu. Hizo siku tatu, kupitia hizo siku tatu ni siku za kurekebisha mambo, siku za kulipa gharama, kukamilisha gharama, siku ambazo ziliweka ili kila kitu kitendeke vizuri. Amen.
Amen.
So the power of resurrection. Lakini kini ya hicho kichwa nitatumia kichwa kinaitwa overcoming the grave. Overcoming the grave. Kushinda nini? Mwingereza ni nani huyo? Kushinda nini?
Kushinda
Okay, hata Dr. Jaji leo sijui kushinda nini dokta?
Kushinda kaburi.
Mbona tumia mic yako tukusikie vizuri. Unajua tuna record.
Kushinda kaburi.
Kushinda kaburi. Ongea kama mwanaume, kushinda nini?
Kushinda kaburi.
Kushinda kaburi. Kushinda kaburi. Haleluya. Mwambie jirani yako leo utashinda kaburi lako. Amen. Haleluya. Wakati Yesu alienda msalabani, cha kwanza alilipa gharama. Kutoka msalabani akaingia kaburini, or he went in the grave. Wakati alienda makaburini au kaburini, yani it was a time alienda kwenye Jahanamu, inaitwaje? Is hell. Alienda Jahanamu. Amen.
Amen.
Alienda Jahanamu kabisa. Kata alienda Jahanamu kwa sababu kule kulikuwa na watu ambao walikufa kabla hajalipa gharama msalabani. So ilikuwa vyema kabisa kukamilisha kila kitu, aanze na wale ambao wamefungwa pale kaburini.
Walikuwa kwenye gereza la kaburi. Amen.
Amen.
Kulingana na maandiko, Yesu wakati alienda Jehanamu, alienda kuhubiria, sijui kama ni Kiswahili, ha? Alienda kuzimu ili ahubirie au awaambie habari njema ambazo Mungu amefanya. Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Sasa Yesu wakati alikuwa kuzimu, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitendeka huko. Kulikuwa na vitu ambavyo shetani alivifanya huko kwa ajili ya binadamu. Sasa akaamua kwenda pale kwanza na kule, akifufuka hivi, yani kanisa inaanzishwa. Unanielewa?
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu siku kama leo, yani dunia nzima ilipoa kama umepoa leo, yani kama amekumwagia maji hivi, si ndio jamani? Nasema hali ya hewa, unajua. Haleluya.
Amen.
Nchi yote ilipoa kwa sababu wale ambao walikuwa wanatembea naye, hata wale ambao walikuwa wanajua huyo anafanya mambo makubwa, siku ambao walipelekwa msalabani, yani walikosa amani kabisa, wakajua kila kitu hapa ni mwisho. But they never knew that it was the beginning of everything. Hallelujah.
Amen.
It was the beginning of everything.
Ndio ulikuwa mwanzo wa kila kitu.
Wameelewa. Kiingereza wanaelewa. Usijali. Si ndio muipata? Yeah. Amen.
Amen.
Sasa wakati nchi yote ilipoa, sijui kama kupoa ni kupoa, kutulia, kutulia kweli.
Kutulia.
Yaani siku ya sijui kama kulikuwa na utulivu hata kidogo. Yaani nchi ilipoa, ilikuwa kimya, kwa sababu hope ni nini? Hope ni matumaini, the hope of glory, oh, utumaini wa utukufu.
Matumaini.
Yaani wale ambao alikuwa anawapa utumaini alikuwa ameshaenda, na nchi yote hata shetani alijua vizuri huyo tayari ameshaenda. Yaani huyo huyo ameshaenda, yani tumefanya, tumeshinda. Hata makuhani, ule kuhani mkuu pamoja na viongozi sijui wa Farisayo, yani wote walijua wameshashinda, lakini walisahau maandiko. Walisahau nini?
Maandiko.
Walisahau maandiko. Yani ule ni lazima alikuwa anatakiwa aende msalabani, baada ya siku tatu afufuke. Na akifufuka, yani kwa sababu alikuwa anasema kwenye siku tatu atafanya nini?
Atafufuka.
Atafufuka. Lakini atavunja nini?
Aha,
Atalijenga siku moja, atajenga siku tatu. Yaani baada wakati wa siku tatu alikuwa anatengeneza mambo. Kuanzia jana, leo na kesho. Yaani Yesu anatengeneza maisha yako.
Amen.
Anatengeneza familia yako.
Amen.
Wala ambao wanakuangalia wanafikiri wewe tayari umeshaisha, yani wanacheza tu. Yani wanacheza. Wakati uliokoka, wakati uliingia Sayuni, yani ulianzisha nini? Ulianzisha maisha mengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanakuroga, wanakufuatilia, yani kuna watu ambao wanafuatiliwa hadi hapa kanisani, wanawafuatilia wachawi. Yani wanafikiri chochote walifanyia kule wanaweza wakakifanyia hapa. Hapa ni sehemu nyingine jamani. Ha? Hapa ni sehemu Hapa ni sehemu nyingine.
nyingine.
Yani tangu siku ulikanyaga mguu wako Sayuni hapa, yani mambo yalianza kubadilika. Na sasa hivi kuna miamba, kuna miamba, kuna milima ambayo inakaribia kupasuka. Baada ya siku chache yani vitapasuka. Kuna watu ambao wamefuatilia maisha yako wanakaribia kupasuka, yani watapasuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sisi tulirogwa sana. Wachawi walitufuatilia sana. Lakini leo nikijua ni wewe siwezi kusema chochote, yani tayari umeshaenda. Haleluya.
Amen.
Unanielewa? Haleluya.
Kitu cha kwanza, wakati Yesu alienda kuzimu au alienda jehanamu, kitu cha kwanza alienda huko ili ashinde kifo, or to get victory over death. Kushinda kifo. Kushinda nini? Kushinda kifo. Yesu alienda kuzimu kwa sababu kuzimu kulikuwa na misingi, yani misingi ya shetani ilikuwa kule. Na chochote ambacho kimejengwa, yani ukiona jengo ambalo limejengwa hapa, ukiona limesimama hivi, yani maana yake msingi uko imara, si ndio? Ni Kiswahili sijui. Msingi uko Ukiona ghorofa ya mchungaji pale yani linapanda kwenda juu, unajua vizuri msingi uko imara.
imara.
Haleluya.
Amen.
Yani hata shetani mwenyewe alikuwa ametengeneza misingi yake kuzimu. Alijua vizuri yani hai dunia nzima haiwezi kutoka mikononi kwake. Yani alikuwa juu ya kwamba Mungu alikuwa na mipango mingine kwa watu wake. Haleluya.
Amen.
Mungu ana mipango mikubwa kwa ajili yako. Ana mipango mikubwa. Hebu mwambie wewe jirani, mwambie Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako.
Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako.
Kama jirani yako hajakwambia wewe, nyosha mkono utamshughulikia wewe. Haleluya.
Amen.
Ukiona jirani yako anakukwepa kwepa, unajua huyo sijui kama ametumwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unanielewa?
Yesu Akaamua kwenda kuzimu kwa sababu kuzimu shetani alikuwa ameshatengeneza mambo yake kule. Akasema imetosha, vya kutosha, lazima misingi jibomolewe. Jioni ya leo nataka nikwambie, msingi, kila msingi ambao shetani alikujengea, waganga na wale wachawi, yani kila misingi kitabomolewa kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote shetani alifanya, shetani pamoja na mama mkwe wake kitabomolewa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Kunaleta utumaini wa maisha ya milele. Or it brings his death and resurrection brings hope for eternal life. Yani wakati alikufa na akafufuka, yani alileta tumaini kubwa. Hata wale ambao walikuwa wanafikiri wameshamaliza, wakati alifufuka, yani kilikuwa kingine kabisa. Na kuombea jioni ya leo, chochote ambacho kimekamata maisha yako kikuache, kwa sababu Yesu ameshaenda jahannam, ameshaenda kuzimu ili ashughulike na chochote kimeshughulika na wewe, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Siku ya leo, yani alikuwa anafanya ukombozi, zilikuwa siku za kukombolewa. Yani hata sasa hivi tukiongelea, yani ni ukombozi unaendelea. Wangapi wanatuelewa?
Amen.
Number 4 is death and resurrection, kufa kwake na kufufuka. It broke the prisons of hell. Ulivunja magereza ya kuzimu. Amen.
Amen.
Kifo chake na kufufuka, yani kulivunja magereza ya kuzimu. Unajua kuna watu mara hapa Mungu, yani shetani yani ameshawaweka kwenye magereza maisha yenu, familia, yani mmeshapelekwa, yani mmeshawekwa magerezani. Amen. Unajua sio kila gereza ni ya kufungwa, yani hapa gerezani liko hapa gereza ambalo lina Bangwe.
Niko bango.
Kuna magereza ambayo sio kama lile ambalo liko Bangwe, si kama ya Kiswahili.
Ndio ni
Kuna gereza ambapo aliko kama lile, yani unaweza ukiwa kwenye gereza, lakini gereza lako linakuruhusu kula, kuruhusu kuzunguka, yani sijui kama your prison can allow you to do whatever you want. Yani unaweza ukafanya chochote unataka, lakini katikati, when you are in prison,
ndani, ukiwa ndani ya gereza.
ukiwa ndani ya gereza, inawezekana uko ndani ya gerezani, lakini una uwezo wa kufanya chochote. Unakula,
Dagaa yako na mchicha, dagaa unakula, matembere, sijui matembere ya
Yapo.
mchicha, mboga za majani, ugali, yani unapiga vizuri kuanzia mwezi wa mwanzo hadi mwezi wa 12, yani unaipiga vizuri. Na Mungu amekupa uzima, yani hujawahi kukanyaga mguu hospitali. Hiyo ni neema, sio jamani? Lakini yani umewekwa gerezani. Yani gereza ni kuwa sehemu ambayo yani is being in a place but you cannot have what you want. Ni huwezi kupata kile unataka.
Kile unachokitaka.
Kiswahili kinanipiga hapo, lakini asante. Amen. Yani unaweza ukafanya chochote lakini huwezi kupata kile
Unachokihitaji maana
unachihitaji. Amen. Ukiona mwenzangu wewe njoo. Ukiona mwenzangu amepiga suti ya kisasa hivi, amepiga, amevaa vizuri, amenyoka, amenyoka, unamuona? Yani amenyoka kama capsules. Capsules unaifahamu? Hili ambao kuna vidonda ambao vina
lenye koti.
njoo hapa hapa. Amenyoka kama hii dawa yenye koti. Yaani inakushinda kuponya tu. Lakini mnaendana vizuri. Ukimwona hivyo, yani ukiwa ndani ya gereza, kila wakati ukiona watu wamevaa hivyo, yani unajisikia vibaya, unasema kwa nini wanajifanya fanya, wanajifanya sijui, wanajifanya kuwa smart. Yani wanafikiri sisi ni wamaskini. Lakini amevaa, lakini hajapendeza. Umeona? Hajapendeza. Amenyoa, yani amevaa suti nyekundu, koti nyekundu, haja, yani ule kijana mimi simuelewi. Ha? Lakini tatizo ni nini? Wewe unaongea mambo kama hayo kwa sababu bado uko wapi?
Gerezani.
Ongea vizuri, bado uko wapi?
Gerezani.
Gerezani. Ukifika sehemu watu wanapiga wanakula kuku kitimoto, yani unaona kama hao watu Yani they are so proud, yani wanajiinua inua, Wanajiinua inua. Hiyo buhera, buhera wao utaisha. Buhera wao utaisha. Wana buhera. Wanajifanya wanakula vizuri vizuri. Na buhera buhera. Yani siku hizi wamepata buhera buhera. Sijui kama ni Kiswahili. Wamepata buhera buhera. Sasa hivi wanafikiri watatukanyaga, watakanyaga kila mtu. Watatukanyaga. Yani kitu ambacho kinasababisha wewe useme hivyo ni magereza.
Amen.
Yani ukiwa gerezani, oh, vitu vya yani werevu wako sijui unakuwaje. Chochote ukiona mwenzangu kama huyu, hebu njoo njoo, sijakuona. Amepiga suti ya kisasa.
Amen.
Umemuona? Ha? Yeah. Yaani unajua tukiokoka tunakuwa hivyo.
Amen.
Ha? Umemuona?
Ndio.
So ukimuona huyu amependeza hivi, amenyoka, yani usijisikie vibaya.
Amen.
Yaani unamwangalia na wewe unajiangalia hivyo.
Haleluya.
Amen.
Mungu ambao amemtendea na wewe atafanya nini?
Anatembea
Atakutendea. Yaani uondoa vinyongo,
Vinyongo,
kinyongo.
ondoa vinyongo nyongo moyoni.
Amen.
na je? Ah, wanabadilisha. Okay.
Haleluya. So kimuona amenyoka hivi, yani wokovu ni
Haleluya.
na ukimuona amepata gari ya kisasa, yani shukuru Mungu tu, usipate vinyonge nyonge. Amen. Yani unajua kutoka
Ni rahisi kutoka kijijini,
lakini kuondoa
kijijini ndani yako.
ni kazi.
Amen.
Yeah?
Yani ni rahisi kabisa yani kutoka
Kijijini hapana, hapa. Usijali. Sio wewe mhubiri tena utahubiri.
Amen.
Amen.
Kuondoa ukabila ndani yetu ni kazi. Yaani watu wanaleta ukabila ndani ya kanisa. Sisi ni
Sisi ni Wanyamwezi. Sijui kama mna Wanyamwezi hapa.
Wapo.
Wapo?
Ndio.
Na Wasukuma wapo?
Wapo.
Hey!
Haleluya.
Na Wagogo wapo?
Wapo.
Haleluya.
Amen.
Wagogo wenzangu sema haleluya.
Sasa usilete ukabila. Yaani ukabila ni gereza. Na kuombea jioni ya leo, Mungu akuondoe kwenye magereza ambayo yamefunga maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanasema haleluya?
Amen.
Mungu akubariki. Mungu akuondoe, aondoe nini?
Gereza.
Akuondoe kwenye. Amenyoka vizuri. Mungu akubariki sana. Wakati alienda kuzimu, alienda kuvunja magereza ili wewe na mimi tuone Mungu. Yaani
Tufanye nini? Kiswahili kimepotea hapo.
Haleluya.
Amen.
Yesu, Jesus, he went in the grave so that you and me, we can live a good life. Haleluya.
Amen.
Kwa wewe na mimi tuishi maisha ambayo ni mazuri.
Amen.
Wacha niongee vitu viwili vitatu. Nianze nihubiri dakika chache tutaondoka. Tutaondoka kama jana nafikiri tulipitiza kidogo, si ndio? Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu alienda makaburi au kaburini au kuzimu ili avunje kaburi lako.
Amen.
Ni ya kwamba ukisoma Biblia pale tulisoma jana Mathayo 10 na Mathayo 27 mstari wa 52, Biblia inasema wakati alikufa, Biblia inasema wale ambao walikuwa makaburini, makaburi yakapasuka na miili yao ikatoka. Watukufu, yani waliona watu wenye haki,
The righteous. Waliona
watakatifu, waliona watakatifu wakati walikuwa wanatembea kwenye mji wa Yerusalemu. Kwa nini Yesu alienda makaburini? Kwa sababu kulikuwa na watu walifungiwa huko, walifungiwa pale. Amen.
Amen.
So kifungo chako kinamuhusu, matatizo yako yanamuhusu.
Yani hali yako inamuhusu. Chochote napitia leo, yani ni kazi ya Yesu, ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Yesu ambayo alimpeleka msalabani. Nataka nikwambie jioni ya leo, chochote ambacho kimekaba maisha yako kitaondoka jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kitavunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Unanielewa? Chochote kuzimu kitavunjika jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kitavunjika. Mwambie jirani yako leo, gereza lako linabomolewa.
Gereza lako linabomolewa.
Amen.
Amen.
Yani Yesu kwenda, yani Yesu, wakati Yesu alienda kaburini au kuzimu, alienda kubadilisha mambo. Ukisoma kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 20, Biblia inasema Yesu alienda kuzimu kuhubiria nafsi ambazo zilikuwa hazijawahi kuhubiriwa, kukomboa wale ambao walikuwa wamefungwa kaburini, wale ambao walikuwa kwenye magereza ya kaburi. Amen.
Amen.
Wangapi wanatuelewa? Wale ambao walikuwa kaburini. Yaani ni rahisi kuwa mzima mzima kama wewe, lakini but when you were living dead, hicho unakifunuaje? Oh boy. Amen. You live, you walk, but you are like a living dead. Yani ni kama mtu unaishi kama mtu aliyekufa.
Unaishi kama umekufa. Aliyekufa.
Amen.
Amen.
Yani kwenye uchawi wana uwezo wa ya kufunga maisha yako. Yani unatembea vile vile, lakini tayari ni kama
Kufa.
umeshakufa. Ndio maana wakati siku ambayo ulikanyaga mara hapa, Mungu alianza kazi ya kufufua maisha yako, kufufua biashara zako, maisha ya watoto wako.
Amen. Amen.
Mungu alianza kazi ya kukufufua. Na kama umekubali jioni ya leo, hata magereza yatabomolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza neema ya Bwana jioni ya leo, kila gereza ambayo lilifunga maisha yako na watoto wako, acha libomolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo na kuendelea, mkono wa Bwana utashughulika na kila kitu ambacho kinashughulika na maisha yako. Nasimama kwenye madhabahu ya Mungu mara hapa, kila madhabahu ambayo inashughulika na maisha yako, kwa sababu Yesu alienda kuzimu na akavunja magereza, na akavunja miamba, na akavunja chochote nguvu ambayo ilikuwa imeshikilia watu. Jioni ya leo nakuombea, chochote ambacho kimeshikilia maisha yako, kimeshikilia watoto wako, kimeshikilia biashara zako, kwa jina la Yesu aliye hai, wacha kibomolewe kwa jina la Yesu. Nasema wacha kibomolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Yako leo unatoka kwenye malango ambayo shetani alikufungia kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanasema haleluya? Hebu mwambie jirani yako leo unatoka magerezani.
Leo unatoka magereza.
Wewe ulifungwa kwenye gereza gani? Kwa sababu kuna wakati hatukuelewi.
Muulize tena, ulifungwa kwenye gereza gani?
Hebu mchape kidogo. Hujamchapa wewe. Mchape. Mhubiri, yani mchape mimi nitalipa.
Amen. Mwambie leo gereza yako linabomolewa na nguvu za Bwana. Tunatangaza jioni ya leo kwa neema ya ufufuo, kwa jina la Yesu aliye hai, chochote kimeshikilia familia yako, chochote kimeshikilia maisha yako, chochote kimeshikilia watoto wako, kwa jina la Yesu aliye hai, jioni ya leo wacha changuke kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ambao aliangusha viti vya shetani, ambao aliangusha miamba, aliangusha makaburi, aliangusha magereza, wacha angushe hiyo hali yako ambayo imeshikilia maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Naona watu mahali hapa kuanzia sasa watapenya, wataona mkono wa Bwana, wataanza biashara kubwa, watafika mbali kwa neema ya madhabahu ya nyumba hii, wataona mkono wa Bwana. Chochote kilishindikana miaka hakitashindikana tena, kwa sababu Mungu akisema yes, Mungu akisema ndio, hakuna mtu atapinga. Hata kama kuna mtu anapinga maisha yako, kuanzia sasa hawatakuweza, hawatakuweza. Tikisa jirani yako, wale ambao wanashughulika maisha yako hawatakuweza. Piga wawili watatu, mwambie hawatakuweza. Mjomba wako atakuweza, yule bibi atakuweza, wale ambao wanako watikisa wawili watatu, wachape kidogo, mwambie hawatakuweza, mwambie hawatakuweza. Hata wakilala na mwanadamu hawatakuweza. Wapige, wachape kidogo, mwambie usiogope, hiyo biashara yako itaenda mbele. Usiogope, mume wako atarudi. Usiogope, watoto wako watapona kwa neema ya Bwana. Haijalishi umepitia mapito miaka gani, kuanzia leo na kuendelea, watapenya, watapenya. Hiyo gereza ambayo uliweka, wamekuwa kwenye gereza miaka 7, miaka 10. Wakati waliolewa na mateso, waliingia nyumba ya mwanaume, yani mateso kalianzia hapo. Lakini Mungu wetu namshukuru kwa sababu chochote kina mwanzo, kina mwisho. Wacha Mungu alete mwisho kwenye tatizo lako. Piga makofi cheleweke, piga, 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 piga. Mwambie hiyo gereza unatoka. Unajua
Kwa nini wengine hawataki kupiga makofi? Ni magereza. Magereza.
Amen. Mwambie jirani yako, najua wewe magereza yanakusumbua. Haleluya. Mimi nimeona watu wanawaambia jamani, nyosha mikono yako, yani wananyosha vidole hivi. Jamani, funga macho. Yani wanaweka dimu hivi. Jamani, funga macho, Yesu anapita pita hapa. Sema pole, tumemtafuta siku nyingi tujamuona. Mimi sitafunga macho, yani nataka nimuone. Yani magereza. Mwambie jirani yako wachana na magereza. Amen. Amua Mungu akutoe kwenye magereza. Mwambie jirani yako kubali utoke magerezani. Mpige kulia na kushoto. Tikisa wawili watatu, wapige kidogo. Mwambie kubali, kubali utoke gerezani. Gereza ya kiburi, gereza ya magonjwa, gereza ya gereza, gereza, gereza ambazo zinasumbua. Toka! Ni wakati wa kutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Utakufa hivyo hivyo, utakuwa masikini. Kama shangazi anaweza kuongea, mimi mtu wa Mungu na mimi naongea.
Wale walikulani walisema huwezi utabarikiwa. Mimi nasema utabarikiwa, utabarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Uzao wako utabarikiwa, biashara zako zitapanuka kwa jina la Yesu aliye hai. Tikisa wawili watatu, mwambie ni wakati wa kutoka magereza. Mwambie naondoka magereza, mwambie natoka magerezani, naondoka. Mwambie naondoka, mwambie niko tayari, mwambie niko tayari kuondoka magerezani. Naona watu malalo, vitu ambavyo havijawahi kutendeka, havijawahi kutendeka maishani kwako, havijawahi kufanyika kwenye familia. Kuanzia leo, Mungu wa Sayuni ni Mungu anafufua uzima. Mungu wa Sayuni ni Mungu anabadilisha mambo. Mungu wa Sayuni ni Mungu ambaye anafungua milango. Naona milango inafunguka kwenye maisha ya watu, milango ya biashara, milango ya biashara, milango ya kwenda mbali kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi watu walinena maneno makali, kuanzia sasa naona magereza, wanatoka magerezani kwa jina la Yesu aliye hai. Wale ambao walisema utakufa ukiwa maskini, hayo ni maneno tu, ni maneno tu. Walikuweza kwa sababu ulikuwa kule, kwa sababu sasa hivi umekuja huko, hawatakuweza, hawatakuweza. Madhabahu ya Sayuni itashughulika na chochote kinashughulika na wewe. Piga makofi kwa Bwana. Bwana Simba wa Yuda, sema haleluya. Wale ambao wanashughulika na maisha yao, yani wawache washughulike, watakufa wakiwa wanashughulika. Wacha nikwambie ukweli, yoyote ambaye anashughulika na maisha yako, siku zake zimeisha, siku zao zimeisha. Yani waamue waokoke ili wakuache, wawache watoto wako, wawache mume wako, wawache ndoa yako. Yani watatangaza msiba, yani msiba umeshakaribia, msiba umeshafika nyumbani kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sikia, kuanzia sasa na kuendelea, naona milango inafunguka, naona milango ya baraka, kwa sababu wakati Yesu alienda makaburi, Yesu alienda kuzimu, akavunja misingi, misingi ya kufa, misingi ya umasikini. Wengine mmezaliwa kwenye familia kama yangu, familia za umasikini, familia ambazo zina uganga na ulevi. Lakini tunashukuru Mungu, yule ambao alienda msalabani akafa akafufuka, anakufufua leo, anakufufua familia yako, atatenda mema kwenye maisha yako. Wangapi wanasema haleluya? Wangapi wanasema haleluya? Piga makofi kieleweke vizuri. Piga, piga, piga makofi, piga makofi. Mwambie unatoka magereza. Unajua tuna watu hapa wana vifungo vya kila aina. Ha? Tuna vifungo vya kila aina. Lakini mimi nakuombea jioni ya leo, chochote kimefunga maisha yako, siku zimefika. Yaani siku hii leo na kesho, yani unamalizana na kila kitu. Mungu anamalizana na mambo yako, anamalizana na umaskini, anamalizana na kivimbe na kitu ambacho kilikuwa ambacho kilikuwa kinazunguka tumboni, yani ukataliwa ambao walikuwekea popote unaenda unakataliwa. Yesu alikataliwa msalabani ili wewe ufanyike nini?
Pate uzima.
Hata wewe upate uzima. Yaani wewe ufanyike nini? Ha?
Yesu alifanyika kuwa laana ili wewe uwe baraka. Alikataliwa ili wewe ubarikiwe, upate kibali. Unajua kuna watu hapa tatizo yako si mambo mengi, yani ni kibali tu.
Amen.
Ni kibali tu.
Amen.
Amen. Jioni ya leo tunaombea kibali sasa hivi.
Amen.
Kibali. Kibali.
Amen.
Mwambie jirani yako kibali. Kibali.
Amen.
Ukitoka gerezani, yani utaishi hivyo hivyo. Unatoka hivi na kibali kinakuvaa.
Amen. Amen.
Unajua mchawi anaweza akakuvalisha kitu. Wanakuvalisha ligitu hivi.
Kinyago.
Popote unafika, yani kila fursa ambayo inakuja mbele yako, ukifika hivi kitu kinavaa hivi.
Inaitwa kinyago.
Chini yako.
Kinyago, yes.
Huyo tumpige makofi. Chini yako. Chinyago pa.
Amen.
Kila vinyago tunaviondoa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hii Pasaka utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Ushuhuda wa kudumu.
Amen.
Ushuhuda wa nini?
Kudumu.
Sijui kama ni Kiswahili.
Ndio, ndio.
Ushuhuda wa kweli.
Yeah.
Wale ambao wanakudharau dharau hawajui, yani unajua kuna watu wanafikiri vile vile, yani kuna watu ambao walikutambua, sijui kutambua.
Ndio, walikujua.
Walikujua.
Yes.
Kuna watu ambao walikujua miaka 10 nyuma, miaka 5.
Yes. Yeah.
Yani wanafuatilia maisha yako. Wanajua huyo binti, huyo hamna kitu. Hamna kitu huyo. Hawezi kuolewa huyo. Sasa namfahamu. Yaani wanaume wanakuja tu, wanaingia, wanakuja, wanaenda. Yaani huyo ni kama public socket. Haleluya. Huyo hamna kitu. Ha? Haleluya. Yaani lakini baada ya siku mbili
Amen.
wataona mtu ambao walikuwa wanafuatilia, yule ambao walijua vizuri huyo tayari ameisha.
Amen.
Yaani watakuangalia. Amen. Tulikuwa na binti mmoja ambao alikataliwa kwao kabisa. Tukamuombea Mungu akampa nini?
Mchumba.
Akampa mchumba. Na waliandaa utambulisho. Sasa akaenda kwao, akamwambia mama na baba. Akamwambia mama, nataka kuleta mchumba wangu.
Chumba.
Nataka kuja nyumbani. Najua kwetu utambulisho inakuwa sherehe kubwa sana sana.
Hapana.
Mama alimcheka. Alimcheka na akakaa kimya. Wewe ni wewe. Wewe unaenda mchumba. Haleluya.
Amen.
Anasema mama, mchumba anakuja. Sema. Yaani wale ambao wanastahili kuleta wachumba bado hawajaleta, wewe utaleta wewe? Utaleta wewe? Unapoteza, yani usipoteze muda wako. Yaani baada ya siku chache binti akaleta mchumba.
Amen.
Ha? Na ule mchumba alikuwa anaendesha gari.
Amen.
Mercedes Benz.
Amen.
Alikuja
Anaendesha.
Anaendesha.
Yes. Gia hizo zinapigwa.
Ongeza makofi na vigelegele. Sasa wakati walikaribia nyumbani pale, mama aliona gari hivi, wakakimbia nyumbani.
Yes.
Mpaka wakamtuma yule mtoto wao wa mwisho akasema, nenda uulize ni nani huyo. Yaani huyu amekuja na gari Ni nani huyo? Mtoto akaenda, akarudi asema ni Janet. Sema Janet, Janet gani? Janet gani? Sema Janet ule ule. Yaani mama alipiga makofi akaanza na kulia machozi.
Amen.
Alilia machozi.
Amen.
Kuna watu wanafikiri wewe umeisha, lakini wacha nikwambie, vyote vilifanyika, lakini Yesu ameanzisha maisha mengine kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema jiwe ambalo lilikataliwa lifanyika nini? Jiwe ambalo lilikataliwa na waashi, hiyo jua kula pembeni. Haleluya. Yani unaonekana kama wewe ni jiwe ambalo lilikataliwa, lakini utakuwa jiwe ambalo litapanua msingi nyumbani kwenu. Haleluya. Ni wewe unaanzisha msingi wa baraka nyumbani kwako, nyumbani kwenu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Wale ambao walijua wewe umeisha, wewe sijui, yani bado wajaona. Kama ni movie inaanzisha, movie inaanza upya.
Amen.
Haleluya. Hizo za nini? Za mitoto za bunduki hizo.
Bunduki.
Nazipenda sana. Yaani ukiangalia hizo movie unauona watu wanapigana na ule mpiganaji mkuu, main actor, wanampiga, wanapigana, wanapigana. Lakini kitu ambacho kinashangaza sana, kinashangaza kama sijui kama ni Kiswahili, kitu ambacho kinashangaza sana, yani mpigani mkuu, mpiganaji mkuu,
Ni sawa, yes, inashangaza. Yeah. Steering. Steering, yes.
Steering. Mpiganaji huyo ambao anaitwa Steering, hata kama vita inakuwaje, yani huyu hawezi kupigwa,
Hafi.
hawezi kufa.
Hawezi kufa.
Haleluya.
Amen.
Hata kama vita inakuwaje, yani huyo wakati wanapiga, yani vinapita. Chochote wanatuma, yani kinapita. Chochote wanatuma, yani kinapita. Yani wewe ni mpiganaji mkuu kwenye movie ambayo ulianzisha, huwezi kufa. Lazima utasimamia maisha yao.
Amen. Amen.
Utawalisha.
Amen.
Utawalisha kabisa, utawajengea nyumba.
Amen.
Kwa sababu baraka zako ni za kudumu na Mungu anafungua milango kwa ajili yako. Natangaza jioni ya leo, Mungu akufungulie China, Mungu akufungulie Amerika, Mungu akufungulie Uingereza, Mungu akufungulie Brazil, Mungu akufungulie Australia, Mungu akufungulie Canada, Mungu akufungulie akupeleke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama dada zako, yani wewe ni steering,
Oh yes.
ni steering ya familia.
Amen.
Oh, ni wewe. Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Wewe ni steering ya familia yenu.
Yes. Amen.
Wale ambao wanakuchezea, wanakuangalia na macho nyekundu, yani wanapoteza muda.
Amen.
Macho nyekundu hivi wanakuangalia, macho nyekundu, yani wanapoteza muda.
Amen.
Wakikuangalia yanawaambia bado mtu, yani ni movie naanzisha, tunaanza movie kabisa. Haleluya.
Amen.
Hiyo familia ambayo ilikuwa na uchawi, ilikuwa na uganga, ilikuwa na madhabahu, wewe Mungu amekuchagua ili uvunje madhabahu zao. Yani jina la Yesu lisimame nyumbani kwenu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ni wewe tu, Haleluya.
Oh yes.
Mungu akubariki.
Amen.
Ni wewe. Mwambie jirani yako ni wewe. Mwambie jirani yako wewe. Jirani yako ni wewe. Mwambie ni wewe. Utaleta utajiri nyumbani kwenu. Mwambie ni wewe. Ambao Mungu amechagua. Mwambie ni wewe. Ambao Mungu amechagua. Ni wewe. Ni wewe. Kwa jina la Yesu. Wale ambao wanakudharau yanawajiri kwa sababu ni wewe. Makaburi ya mapanga wameshapasuka na miamba zimeshavunjika, lakini kuanzia sasa utatembea kifua mbele na kichwa juu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi chini huko mzuri. Mungu akubariki sana. Haleluya. Mambo yanabadilika. Ubarikiwe mama. Mambo yana
Badilika.
unajua vitu vya Mungu watu wengine hawavielewi. Kuna watu akiona mtu analeta hela hapa anasema lakini ya nini? Ha? Kila wakati unakanyaga madhabahuni hapa unabadilisha hatima yako.
Amen.
Na sasa hivi fursa zipo, kanisa imeanzishwa kujengwa.
Amen.
Haleluya. Leta hela yako ijenge kanisa.
Amen.
Tujenge kanisa pamoja. Babu zako walijengea shetani nyumba, waganga, yani waliwajengea nyumba waganga, matambiko.
Amen.
Yani kuna wengi hapa mna yani matambiko nafahamu, si ndio jamani? Amen. So ni vitu ambavyo lazima uvielewe. Chochote unafanya ndani kanisa ya ndani, yani chochote unafanya hapa kwenye madhabahu ya Mungu, yani kinavunja madhabahu ya familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua watu ambao wanatumikia Mungu ni waaminifu sana.
Amen.
Kuna mama mmoja ambao alikuwa anafanya hivyo. Mama yake alikuwa mganga mbaya sana, lakini kila saa 12 za asubuhi walikuwa na mti mkubwa hivi, anachukua hela kama hizo coins zinaitwaje, ile vicheni.
Vicheni.
Kila asubuhi ana 12 kamili anakuja pale, anapiga magoti, anakaa hapo, anapiga magoti kama dakika 10, anaweka hiyo hela, anatembea miaka yake yote yote.
Vicheni.
Na watoto wake wakati walikuwa wanaenda shule, kila asubuhi wanapita pale wanachota. Haleluya.
Amen.
Simama kwa watoto wako, wasimamie. Haleluya.
Amen.
Naomba tuombe. Najua tukizidi hapa itakuwa chingine. Tujaomba. Mimi nawashauri tujenge nyumba ya Mungu, si ndio jamani? Hii nyumba ni vyema hela yake iwekwe hapa. Hela yake fanyike nini? Iwekwe hapa. Mtu yoyote ambao watakuja mbele, kila mtu ambao watasimama hapa wakati wanaabudu, yani Mungu atakukumbuka kule. Mungu atakumbuka watoto wako. Chochote unafanya hapa, yani unajenga msingi ya familia yako, msingi wa watoto wako. Ndio maana mara nyingi mimi nimeona Uganda pale kanisa ikiwa inajengwa, hata Waislamu wenyewe wanakuja wanaleta hela, sema jamani, mjenge kazi ya Mungu, mjenge kazi. Lakini tatizo ya sisi walokole wengine tulizoea vitu vya bure, kwa sababu tulitoka kwenye makanisa kama Romani. Gari ni lazima utaendesha, utakuwa wa kwanza kwenye familia yenu kuendesha gari. Wangapi mnataka kuendesha hapa? Ha? Yaani mtaendesha magari.
Ukiona baba yako anapanga, yani tayari wewe Mungu ameshafungua milango.
Kanisa ya Mungu tuijenge.
Weka hela zako hapo, panda kwa watoto wako, panda chochote yani kinasimama kama nguzo kwenye familia yako.
Unafanyia Mungu,
Unanielewa?
Ni vitu vya muhimu sana, vya muhimu, vya muhimu. So kuna watu ambao ukiona watu wanaahidi, yani mimi nitatoa bilioni 1, unajisikia vibaya, kwa nini bilioni? Bilioni ya nini? Ha? Yani maisha, tuko kwenye maisha ya tofauti kabisa. Yani tunaishi maisha ya viwango. Ha? Watu wakiwa magereza, kwenye magereza, yani vitu vikifanyika hivi, yani wanaona kama wanaumiza watu. Kwa nini tunajenga kipindi hichi? Mbona hii mijengo na mabati yetu yanafaa? Ha? Ha? Haleluya.
Naona hapa pamependeza. Yani tunaweza tukaendelea hivi hivi kwa sababu yani hata mvua, yani joto. Baba mchungaji,
Usisumbue watu muda huu. Watu, haleluya. Ukiona watu wa namna hiyo, yani hao, haleluya. Ukiona watu wa namna hiyo
wanagajitu ndani yao,
kabila za familia, kabila za Kuli, amen, kabila za Sumbawanga, amen. Chochote ambacho kinafanyika hapa yani ni cha Mungu. Mimi nakushauri jiunge kabisa, hata wale ambao wajatoa chochote,
tafuta hela. Hela yako ambayo utaweka hapo,
yani itafungua milango yako, itafungua milango yako.
Yani ukileta hela kujenga kanisa, yani unafukuza umaskini nyumbani kwenu, umaskini ambao yani kuna familia hata ukikanyaga pale, yani umaskini unanuka kabisa.
Ha?
Umaskini unafanya nini? Wacha nikwambie, madhabahu ya hapa Mungu aliitengeneza ili akukomboe kwenye vitu vya umaskini. Usikubali kuwa maskini. Mungu wa hapa atashughulika na maisha yenu. So uondoa vinyonge, penda kazi ya Mungu, penda chochote ambacho kinaendelea, penda kabisa, moyo msafi.
uondoa nini? Yani Wangapi wananielewa? Sema wewe mganga unanipiga. Sema wewe mganga mbona hatukuelewi? Nyosha mkono sema wewe mganga jamani, kuna mmoja huko.
Haleluya.
Hii ni kazi ya Mungu.